Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Msuva, Msuva, Msuva. Katika wiki ambayo imeisha, stori kubwa kabisa katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni kumuhusu Mtanzania ambaye anakipiga katika klabu ya Al Jadida ya nchini Morocco, ambapo aliweza kufunga bao pekee zuri sana, ambapo aliweza kuwafunga goli la ushindi Wydad Casablanca ya Morocco, ambao wanaongoza ligi taimu hii hapa na wao wakiwa wako nyuma. Mwisho wa siku Wydad walikuwa wapo nyumbani na wakafungwa goli moja hilo, ambapo Msuva ndiye aliyefunga, lakini Msuva pia amefanikiwa kuwafunga wajamaa mara tatu. Sasa imekuwaje? Kuna kisa kingine ambacho kimetokea baada ya kocha sasa wa Wydad Casablanca kuweza kufukuzwa. Msuva huyu ndiyo ambaye inawezekana akawa amesababisha haya yote. Hebu sikia. Klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco imemfuta kazi kocha wake mkuu Sebastian Desabre mwezi mmoja tu tangu imteue kushika nafasi hiyo. Ina maana kocha huyu kateuliwa ni mwezi mmoja tu, lakini amefukuzwa kazi. Ndiyo, hiyo klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco imemfuta kazi kocha wake mkuu Sebastian Desabre mwezi mmoja tu tangu imteue kushika nafasi hiyo. Tukio hilo limekuja baada ya Wydad kupoteza mchezo wake wa ligi weekend hii. Yes. Na imepoteza dhidi ya klabu ya Al Jadida kwa bao pekee la winga Simon Msuva. Instagram anatumia @smsuva27. Hilo ndio limesababisha kibarua cha kocha huyo kuweza kuota nyasi. Desabre ni kama amekuwa na mkosi kwa sasa, kwani anafukuzwa mara ya pili ndani ya msimu huu. Hii ni baada ya kufukuzwa na timu ya Pyramids FC ambayo licha ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, kiu yao kubwa ilikuwa pia katika ligi ya nchini Misri. Unakumbuka huyu ndiye kocha ambaye alikuwa anaifundisha Pyramids ambayo iliweza kuifunga klabu ya Yanga. Ili draw nao hapa nyumbani, lakini pia ilipoenda kule ikaenda kushinda. Kwa hiyo huyu kocha baada ya kufukuzwa na Pyramids alichukuliwa na Raja Casablanca, unanielewa? Na baada ya kuchukuliwa hapo mwezi mmoja tu jana, baada ya kufungwa na Msuva, I mean Wydad Al Jadida kuweza kuifunga Wydad Casablanca, sawa, tayari kibarua kikawa kimeota nyasi. So sababu kubwa kabisa ni goli la Msuva, au kuna sababu nyingine pia ambazo wewe unadhani ni za kuweka kitu hapo hivi? Hebu cheki na sisi kupitia hapa hapa, pitisha komenti yako na sitapita nayo kwa uzuri kabisa. Asante kwa kuendelea kufuatilia kile kilicho bora. Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu. Asante na karibu.